Chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia taarifa na habari za michezo zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Siku ya jana tumebahatika kuitazama mechi moja bora safi kabisa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, wengine wanapaita kwa Lupaso, na jana tukashuhudia zile dakika 90, mikimbio, mitanange, kukimbizana huku na kule, mabalaa ya kutosha ni kati ya timu ya Yanga Sports Club kutoka Tanzania katika jiji la maji chumvi, jiji la Dar es Salaam, lakini pia na timu ya Madeama Sports Club kutoka katika nchi ya Ghana, ambapo timu ya Yanga jana wamefanikiwa kupata ushindi wa mabao 3-0. Tunafahamu ni ushindi ambao uliwawezesha wao kutinga nafasi ya pili katika kundi baada ya kutoka nafasi ya mwisho katika kundi, kundi ambalo linaongozwa na magiant, kundi ambalo linaongozwa na mabingwa watetezi, kundi linaloongozwa na mabingwa wa kihistoria wanaitwa Al Ahly, National Ahly kutoka Egypt. Ni kundi D, kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kabla ya kukujuza ujumbe kutoka CAF, tukujuze kwanza kuhusiana na msimamo wa kundi D umesimama vipi. Kundi D katika ligi ya mabingwa barani Afrika, timu ya kwanza ni National Ahly, michezo mitatu wamejikusanyia pointi 5 wakiwa na idadi ya mabao 3 upande wa GD. Timu ya pili ni timu ya Young Africans Sports Club, michezo minne wamejikusanyia pointi 5, hawana bao kwa mabao ya kufunga na kufungwa, yani GD hawana bao. Lakini upande wa kuluzi wameluzi bao 1, draw 2, win 1 match. Tunaweza kusema hivyo, wameluzi mechi moja, wamedraw mechi mbili na wamewin mechi moja. Upande wa kucheza wamecheza michezo minne. Timu ya tatu ni CR Belouizdad, wamecheza michezo mitatu, wana jumla ya pointi 4, GD wana mabao 2, na upande wa Ruz wameluzi mchezo mmoja, draw wamedraw mchezo mmoja na kuwin wamewin mchezo mmoja na kuplay wameplay michezo mitatu. Upande wa Madeama Sports Club wamecheza michezo minne, wana jumla ya pointi 4, GD ni negative 5. Upande wa Ruz wameruzi michezo miwili, draw wamedraw mechi moja, kuwin wamewin mechi moja, wameplay michezo minne. So Yanga nafasi ya pili, ya kwanza National Ahly, wa tatu CR Belouizdad, wa nne Madeama Sports Club. So Yanga hapa itakuwa ni kuiombea dua timu mojawapo kati ya CR Belouizdad na Al Ahly, moja ishinde. Na wanaweza wakawa na uombea mchezo huu iwe draw au National Ahly, kama ndio wanaona ana uwezo mkubwa wa kufuzu katika kundi, basi wanaweza kumuombea apate ushindi katika mchezo utakaochezwa wa raundi ya 4 kati ya CR Belouizdad na National Ahly, ili kuwafanya CR Belouizdad wawe wana michezo miwili, na katika michezo miwili Yanga wao wana uhakika wa kushinda mchezo ambao watakutana na CR Belouizdad katika uwanja wa Mkapa. Ukishafanya vile, Yanga unakuwa na point 8, CR Belouizdad hata akishinda mchezo wake anakuwa na pointi zifuatazo 7. National Ahly akishinda mchezo wa CR Belouizdad anakuwa na pointi 8, anabakiza michezo miwili. Mchezo mmoja ni dhidi ya Madeama. Hapo unamuombea amfunge Madeama. Ukimwombea mfunge Madeama, Madeama mchezo atakaokuwa amebakiza ni dhidi ya CR Belouizdad, ambapo huo mchezo dhidi ya CR Belouizdad unaweza ukamwombea CR Belouizdad labda Madeama ndiye ashinde. Kwa hiyo tayari CR Belouizdad anakuwa amepoteza mchezo mmoja, na akiwa amepoteza mchezo mmoja au amepoteza zile michezo miwili dhidi ya National Ahly na amepoteza dhidi ya Madeama, anaenda kupoteza dhidi ya Yanga, tayari Yanga anakuwa amefuzu na National Ahly wanakuwa wamefuzu katika kundi hilo. Hayo ndio mahesabu mepesi kabisa. Upande wa CAF wao wameipongeza Yanga kupata ushindi kwa mara yao ya kwanza tokea miaka 25 iliyopita. Mara ya mwisho Yanga kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ilikuwa ni mwaka 1998. Piga mahesabu, ni miaka 25 imepita tangia Yanga wametinga hatua ya makundi, lakini msimu huu Yanga wametinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na huu ndio ushindi wao wa kwanza Yanga kuupata tokea 1998 katika hatua ya makundi. Mara ya mwisho Yanga kushiriki hatua ya makundi walishika nafasi ya mwisho, walidraw michezo miwili na wakafungwa michezo minne, yani walimaliza kundi wakiwa na pointi 2. Lakini sasa wamekuja kufanya vyema kabisa, wako nafasi ya pili katika kundi na wamepata ushindi wa mabao 3-0, ushindi ambao ni miaka 25 iliyopita Yanga hawajaupata. So jana Yanga Wametengeneza rekodi mpya wakiwa na jezi zao nyeusi. So upande wa CAF wameipongeza Yanga katika jambo kubwa ambalo wamelifanya kwa siku ya jana. Ndio haya ambayo yanajiri katika mitandao, na hii ndio Bongo One Media. Usiache kusubscribe ili uendelee kupata taarifa na habari kemkem kibao, na usisahau kushare kwa wenzako na kwa wengine ili waweze kuitazama Bongo One Media. Mtangazaji wako hapa Hamad Mohamed. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.